Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Iqamati ma'al kuffari, wamezidhulumu nafsi zao kwa kule kukaa pamoja na makafiri. Kule kukaa pamoja na makafiri wamezidhulumu nafsi zao, wamekaa na makafiri fi dari shirki, katika nyumba ya ushirikina au katika mji wa ushirikina. Wa tarki lhijrati ila dari liman, wakaacha kuhama kwenda katika nyumba ya imani. Hawa watu wamezidhulumu nafsi zao. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuelekeza katika maneno yake ya hikma, unatakiwa kumjua rafiki ikiwa kabla ya safari bado. Unatakiwa umjue katika msafara huu tunaosafiri, huyu namuona anafaa kuwa karibu naye. Sawa. Arrafiqu qabla safari waljaru qabla dari, na umtafute jirani kabla hujajenga. Kwa maana hiyo, ikiwezekana, unapotaka kwenda kununua kiwanja, jaribu kuuliza hichi cha upande wa kibla cha nani, hichi cha upande huku cha nani, hichi kipande cha huku cha nani, ili ujue waliokuzunguka ni watu gani. Unaweza ukaambiwa hapa ni nyumba ya yule msanii mashuhuri, bingwa wa mipasho Afrika Mashariki na Kati. Maana yake ukija ukajenga hapo na yeye akijenga hapo, ndani ya nyumba yake mimbo itakuwa ndio viburudisho vyake. Kwa hivyo hata kama na wewe una dhikiri zako, unataka kusikiliza darsa katika redio, atakudhoofisha na kadhalika. Huyu je, mwenye kiwanja hiki ndio yule mwenye baa sehemu fulani? Usije ukajenga hapo wala usinunue. Inawezekana hata kiwanja hicho anataka kuongeza mtaji wake kwa kufungua gesti hapo. Kwa hivyo arrafiqu qabla safari waljaru qabla dari, jirani umchague kabla hujajenga. Uchague jirani yangu huyu mwenye kiwanja nani? Tayib. Kwa hivyo Mungu anasema innal ladhina, hakika ya wale watu ambao kwamba tawaffahumul malaikatu, wamefishwa na malaika, dhalimi anfusihim, hali ya kuwa wenye kuzidhulumu nafsi zao. Kwa nini wamezidhulumu? Bil iqamati ma'al kuffari, kwa kule kukaa pamoja na makafiri, fi dari shirki, katika nchi ya ushirikina, wa tarki lhijrati, wakaacha kuhama, ila dari liman, kumfuata mtume kwenda katika nyumba au mji wa amani na imani. Qalu, malaika wakauliza, fima kuntum, mlikuwa mna kikwazo gani? Mlikuwa mna jambo gani mpaka mkabaki katika mji huu wa watu wabaya? Qalu, ndipo waliposema Waislamu hao, kunna mustadhafina, sisi tulikuwa tunakandamizwa, sisi tulikuwa watu wanyonge, fil ardhi, katika ardhi ya Maka. Ay taqulu lahumul malaikatu, malaika watasema kuwauliza watu hao, au walisema kuwauliza watu hao, fi ayi shay'in kuntum min amri dinikum, mulikuwa mkojekoje nyinyi kuhusiana na umuhimu wa dini yenu? Ikiwa mtume Amehama katika mji wa Maka kuikimbiza dini yake. Nyie hii dini ilikuwa inakuumeni kwa kiwango gani mpaka mkakubali kubaki kuendelea katika mji wa makafiri?
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.